Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Leo niko na mchungaji wa Simba, naenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadha wa kadha, lakini kubwa ambalo tunaenda kuzungumzia hivi sasa ni swala zima la usajili ambao unaendelea hivi sasa ndani ya vilabu vyote hapa nchini Tanzania. Kubwa ni kuangalia klabu yao ya Simba pamoja na watani zao Young Africans, namna ambavyo wanapigana vikumbo kwenye swala zima la usajili. Jina kubwa ambalo limejitokeza kwenye swala zima la usajili siku hii ya leo ni jina la Jonathan Sowah. Mchezaji huyu hatari kabisa ndani ya klabu ya Singida Black Stars ambaye aliwahi kuifunga Simba kwenye hatua ya nusu fainali kombe la CRDB. Anatajwa kujiunga na miamba hiyo ya Kariakoo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Awali jina hilo lilitajwa Jangwani, lakini pengine Simba pengine hatujui kama wamefanya ubaya ubwela au wamepindua meza. Yote haya na mengine mengi yakiwemo ya Elie Mpanzu, yakiwemo vile vile ya Mohamed Hussein Zimbwe, tunaenda kuyasikia kwa mchungaji wa Simba. Mchungaji wa Simba, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanakwenda mchungaji?
Tunamshukuru Mungu sana.
Mchungaji wa Simba, tumesikia jina la Jonathan Sowah linatajwa kujiunga kwenye kundi lenu la wachezaji wa Simba. Hizi habari zikoje?
Oh, Simba ndio kwenye utaratibu huo kwa kuweza kumpata mchezaji. Ni mchezaji mzuri sana. Na mimi nilishangaa sana, mimi nilikuwa nategemea kwamba angeenda Yanga.
Ulikuwa unategemea angeenda Yanga?
Nilishangaa, nilikuwa najua hivyo kwa sababu ya mahusiano ya Yanga na Singida. Sasa nashangaa kumbe Yanga nao nasikia hawaku. Sasa Yanga wanaweza kaingiwa tamaa wakisikia Simba wanamhitaji. Lakini kwa ujumla katika mchezaji ambayo ni striker, ni mchezaji ambaye angetufanyisha Simba na angetufisha mbali, tungemchukua Sowah angetusaidia sana.
Sowah.
Tena kwa 100%. Ni mchezaji ambaye ana vitu vyote. Mambo sio ya nidhamu ya nini au ni mambo mengine, lakini sisi tumekaa na Morrison na mambo yalienda. Kwa hiyo nidhamu ni issue nyingine na uwezo ni issue nyingine. Yule kwenye mechi za kimataifa angetusaidia sana. Kwa hiyo viongozi wa Simba na wasihi washikilie hapo waliposhikilia, wamalizane naye haraka kabla mambo mengine hayajaharibika.
Wamalizane na Jonathan Sowah unamaanisha?
Haraka sana, ndio kitu cha msingi hicho. Zaidi hapo
Hebu mchungaji tuambie, Jonathan Sowah, wewe kama wewe mchungaji wa Simba akijiunga na miamba yenu ya wekundu wa Msimbazi Simba, unamwonaje Jonathan Sowah akiungana na kina Jean Charles Ahoua, kina Elie Mpanzu?
itakuwa hatari zaidi. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ameingia katikati ya msimu lakini kafunga magoli 10 na ni mtu ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana. Akiungana na kina Elie Mpanzu na kina Jean Charles Ahoua, Simba itakuwa ya moto sana. Kwa hiyo mimi ninachoomba wana Simba, viongozi wa Simba sio kadelay tena. Sasa hivi vitu kidelay tu mwenzako anakuwahi. Kumbuka sasa hivi Azam anatafuta wachezaji, Yanga anatafuta wachezaji, umeona Singida anatafuta wachezaji, timu zote ziko kwenye heka heka kwa wachezaji. Kwa hiyo ukijidelay tu mchezaji anaenda kwenye timu nyingine. Kwa hiyo viongozi wa Simba ndio kipindi ambacho inabidi wafanye haraka sana kumsajili yule bwana. Tukimpata yule biashara imeisha. Tukimpata yule basi wasaidiane na Ateba na nani na Mukwala.
Na Steven Desse Mukwala.
Ya issue ni kwa ya moto zaidi. Ukiangalia nafasi safari hii kuna nafasi nyingi. Kwa tunakosa mtu wa kumaliza kama yule. Pili, yule jamaa ana nguvu, anatumia miguu yote, umeona bana, ana uwezo wa kufanya chochote ndani ya uwanja. Ni mchezaji ambaye mimi sikutegemea kwamba Yanga, si Yanga alikuwa na pepo gani. Nilikuwa najua Yanga atamchukua mchezaji. Dakika za mwisho nasikia sasa wamemwacha. Sijajua si shida ni nini. Na ndio maana hata Simba kuhangaika naye, alijua yule ataenda Yanga. Kumbe hawakuwa serious. Kwa hiyo Simba kama wako serious wafanye haraka sana kabla dili hili halija kupata wachezaji kama wale sasa hivi ni aghalabu.
Wamalizane na Jonathan Sowah.
Aghalabu. Issue ya tabia ni mambo mengine. Kwa hiyo kwa ujumla wana Simba nani, viongozi wa Simba na wasihi wafanye juu chini sana kumpata mchezaji kama yule. Ila tusaidie kwenye mechi za kimataifa.
Mchungaji, sambamba na Jonathan Sowah, kuna mchezaji mwingine ambaye tunasikia hivi sasa mmeshamalizana naye, mchezaji kutoka kule nchini Kenya, lakini mwingine tena kutoka kule nchini Tunisia, na yeye mwenyewe amekiri wazi mchezaji kwamba anakuja Tanzania kujiunga na Simba.
Huyo tayari kwa sababu hata kuagwa ashaanza kuagwa. Yule wa Tunisia Kante tayari yule ni mali ya Simba mpaka midai kuondoka.
Kante, Alassane Kante, 100%.
Yule ndio 100%. Hata yule beki Dau yule 100% anachukua nafasi ya Zimbwe.
Wewe.
Simba wamejipanga na wanafanya usajili wa kisomi na wanafanya usajili ambao sio kukurupuka, usajili wa kutulia ndio kitu wanachofanya. Hata huyu kiungo wanaita Kisheti kutoka Kenya, timu ya polisi, Mwarabu yule, naye atasaidia ndani ya Simba kwa sababu kwanza anaonekana kwamba ana vitu vingi, ni mtu ambaye na Simba tulikuwa tunakosa mtu wa kunyumburika, mnyumburikaji, simeelewa.
Mwarabu yule.
Tulimtegemea Mutale lakini hakufanya kile kitu tunakihitaji. Kwa hiyo tukimpata yule dogo kutoka Kenya, yule Mwarabu, Simba atakuwa ya moto zaidi. Akiungana na kina Sowah na kina Jean Charles Ahoua, mambo yatakuwa moto. Kuungana na kina Mpanzu, mambo yatakuwa ya moto zaidi.
Lakini jina la Elie Mpanzu linatajwa kwa watani zenu Young Africans kwamba wanataka kumchukua.
Ukweli uko wapi bwana mchungaji wa Simba, na endapo hili dili ama haya maneno ambayo tunayasikia yakawa ya kweli, Elie Mpanzu kuungana na kina Dube kunako klabu ya Young Africans, hali itakuwaje mchungaji?
Ni ngumu sana yule kwenda Yanga. Ni ngumu sana. Katika vitu ambavyo ni vigumu ni yeye kwenda Yanga. Sio kwamba kwenda Yanga ni kitu ambacho kiwezekana, lakini nimeweka ugumu. Ugumu upo wa kwenda Yanga kwa sababu yule tayari alikuwa na mkataba wa miaka miwili. Kama na mkataba wa miaka miwili kwenda Yanga sasa inabidi wavunje mkataba. Ndio maana akasema ni ngumu. Kama wanavunja mkataba sawa, kwa sababu wachezaji wanasajiliwa ili wauzwe. Hawasajiliwi kwa eneo milele. Ile ni biashara. Kwa kama watampata yule Yanga watampata, yani kama Simba wasio wakajichanganya wakaacha Mpanzu. Yaani hakuna mtu ambaye atawaelewa viongozi wa Simba. Wafanye wanaofanya Mpanzu wabaki. Itakuwa ni jambo la aibu kubwa. Kama Mpanzu ambaye tunategemea ndio key ndani ya Simba afu tena anaondoka. Italeta picha mbaya sana.
Elie Mpanzu kibisa wala.
Kwa hiyo viongozi wa Simba hilo nao waliangalie kwa sababu lolote kwenye mpira inafanya nini?
Inatokea.
Inawezekana na yeye wafanye juu chini sana wambakishe Mpanzu asije akaondoka akaenda Yanga.
Mchungaji wa Simba, tumwangalie sasa Mohamed Hussein Zimbwe, captain wenu ambaye ameaga kunako klabu ya Simba. Tetesi na maneno mengi ni kwamba anaelekea upande wa klabu ya Young Africans. Mnamkosa Zimbwe, mchezaji huyu mahiri kabisa, beki wa kushoto, na amemkosa lakini vile vile Valentini Noma, wachezaji wawili kwa wakati mmoja. Mnaenda kuchukua wachezaji wengine wapya kuziba nafasi zao. Huoni kwamba Simba imeingia mkenge kuacha wachezaji wote wawili ambao tayari walikuwa wameshazoeleka kwenye mfumo wa mwalimu kocha Defan?
Ndio ile nilikuwa nakwambia mwanzoni, mchezaji ananunulika na kuuzwa. Timu za mpira ni biashara. Mchezaji mtu akimtaka ukifika bei watu wanauza, ni business zile zinafanyika. Kwa hiyo kama watu wamefika bei unamuuza tu. Mfano kama Zimbwe kwa muda ambao ametumikia Simba, tunamtakia laheri huko anakokwenda, ili naye akaonje changamoto nyingine. Unajua kucheza muda mrefu timu kama Simba au kama Yanga kucheza miaka 11 inafikia hatua hata viongozi unaona kama ndugu zako, kwa sababu ni muda mrefu unakaa nao mpaka unaona hawa ni wazazi sasa. Ni kidogo utoke kidogo ukapata challenge ya vitu vingine. Kwa hiyo Zimbwe kitendo cha kuondoka Simba, mimi sitashangaa. Kwa muda ambao ametumikia, tunamshukuru sana kwa kazi ambayo amefanya kama captain wetu. Kama ataenda Yanga itakuwa sio jambo baya, aende akatafute changamoto nyingine. Haya ni mabadiliko kwenye vikosi, lazima vitu kama hivi viwepo. Sio kung'ang'ania wachezaji.
Lakini kwa nini mchungaji wa Simba, mchezaji yote anayetoka Simba kwenda Yanga, baadhi ya mashabiki wa Simba huwa wanachukia na kukasirika, kulikoni?
Ni ile utani tu. Ile utani, lakini wameondoka wengi ambao kuondoka Gaokwi, Kaseja wameondoka, wakina Magiki wameondoka, wakina Ateba wameondoka, wakaenda Yanga huko huko, wakina Chama wameenda huko huko, umeona bwana, wakina Mkude wamekwenda Yanga. Ni vitu vya kawaida sana, sio vitu vigeni. Sasa kuna watu wa mpira wamegawanyika. Kuna watu wengine wao wanawapenda wachezaji, hawapendi timu. Umeona, ukipenda timu upate tabu, sababu timu ipo tu, haiwezi kuondoka. Ila ukipenda wachezaji ndio hii itakuwa ni shida kidogo. Kuna watu wanawapenda wachezaji kama mchezaji, ndio wao wanaona wanaumia, kwa nini mchezaji anaondoka? Mpira ni biashara. Watu kama wanafika bei, watu wanauza, wananunua wengine. Nikupe mfano Aseki. Aseki kila mwaka inatoa wachezaji karibu nusu wachezaji. Wanasajili upya na timu inaenda finali au nusu finali au robo finali. Nyie ambaye mmechukua mnakuwa mna delay hata makundi ya mwende. Simba umeona mwaka jana ameleta wachezaji 14 wapya. Amecheza finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kukaa na mchezaji muda mrefu sio dili. Umeona bwana, mtu kama anafika bei mnauza na mnaendelea na maisha mengine. Yeah.
Tukiangalia Young Africans malengo yao wameweka kwamba wafike hatua ya makundi. Msimu uliopita walikuwa na malengo makubwa zaidi, lakini wakaishia hatua ya makundi. Unafikiri kwa nini safari hii malengo yao makubwa ni kufika hatua ya makundi na sio kufika robo finali, nusu finali ama hata finali?
Yanga Afrika katika kipindi ambacho Yanga Afrika wamepotea ni mwaka huu. Na katika kipindi ambacho Yanga Afrika hawatapata timu ni bora mwaka huu. Uwezo ukamwachia mtu kama Aucho afu ukamleta mtu kama Conte. Conte huyu tumecheza naye hapa Dar es Salaam, tumecheza naye Tunisia Simba. Umeona bwana? Kiwango chake ni cha kawaida mno. Baya zaidi timu imeshika mkia, imeshika nafasi ya 4 kwenye kundi. Na sisi ndio ilikuwa ndio kibonde chetu. Na yeye akiwa kama kiungo. Haishawishi kwamba ni mchezaji bora. Ukamwacha kama mtu kama Aucho. Aucho tumecheza na Simba ni mtu ambaye alikuwa kikwazo kwetu. Na mara zote ambapo tunakutana yeye akiwepo kama Madimba hapa tunapata wakati mgumu. Na hii ilipelekea Simba kupoteza mechi zote ambazo tumecheza na Yanga, Aucho akiwa ndani. Kwa hiyo leo ukiniletea mtu kama Conte ni kwamba unarudi nyuma. Kumchukua mtu kama Shabalala, huendi mbele, unarudi nyuma. Kwa sababu Shabalala kwa muda ambao ameitumikia timu, sisi tulifikia hatua tunasema kwamba Shabalala anakimbiza, akiachwa anakimbiza, anakimbiza, mtu anamwacha anaenda anafunga.
Kwa sababu hivi vitu vinaenda na age yake ishakuwa kubwa, kacheza muda mrefu. Kwa hiyo Yanga Afrika baada ya kwenda mbele anarudi nyuma. Yanga mimi ningewashauri wangemwacha huyo Conte, wangemwacha na Ucho, ili waweze kupishana, huyu achukue uzoefu, huyu aweze kuzoea. Akizoea ndio unaweza kumwacha. Unamwacha Kante kweli ndio aje tegemezi ya kiungo ya Yanga? Mungu atusamehe. Kwa hiyo kwa ujumla mimi Yanga sioni ikienda kuclick. Lakini Simba mimi naona ikienda kuclick kwa sababu sasa hivi imemchukua mtu kama Kante namba 8. Si unaelewa? Mtu ukimpata kama Soa namba 9, alafu kama Elie Mpanzu akitokea upande wa huku, alafu chini tuna Dau. Umeona? Katikati hapa anacheza na kina Kagoma.
Kibu Denis.
Na kwamba Simba itakuwa ya moto sana.
Ilikuwa moto sana.
Ukimchukua na yule Shata anatoka Kenya, polisi hapo ya Kenya, yule Mwarabu, kiungo yule. Acha kabisa. Simba itakuwa ya hatari zaidi.
Wewe.
Kwa hiyo
Kwa mchungaji, safari hii hamtakwenda tena na mbuzi na wazee wafupi, hamtaenda nao tena uwanjani.
hizo hao wa nini tena ndugu yangu?
Au ile jadi.
Wa nini? Hao ni jadi bwana. Hao ni jadi.
Lazima wawepo.
Kwa ujumla bwana, mwaka huu Simba tumejipata na usajili ambao unaenda kufanyika usajili mzuri zaidi. Tofauti na ule wa mwaka jana. Safari tunaenda kuboresha zile sehemu ambazo mbaya zaidi au nzuri zaidi, mwalimu yule yule ndio ambaye bado yupo. Kwa hiyo anajua mapungufu ya Simba alikuwa wapi. Ni kujazia tu Simba ikliki. Kwa sababu mwaka kesho sisi target zetu ni nusu finali. Umeelewa? Klabu bingwa barani Afrika ndio target zetu. Kama atatupeleka finali itakuwa ni jambo lingine. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu tumejipata na kwa aina ya usajili ambao tunaenda kufanya mwaka huu.
Mmejipata wana Simba.
Yeah.
Mchungaji, tumalize na hili. Jina la Feisal Salum Feitoto linatajwa tena kutua katika viunga vya Msimbazi, lakini ukweli wake bado haujawekwa wazi. Florent Ibenge ameingia ndani ya Azam FC. Huoni kwamba hicho ni kikwazo kwa maana ya kocha mzuri, kocha mwenye uwezo mkubwa kuingia kwa Azam FC? Huwezi pengine ikapelekea nyinyi Simba mkamkosa Feisal Salum Feitoto mkashindwa kumrejesha kwenye lada zenu?
Sisi tusubirie mpaka dakika za mwisho. Unajua kipindi hiki cha heka heka, kipindi hiki cha tetesi. Watu wanapigana. Mchezaji unaweza kumsajili kabisa afu dakika za mwisho ukaachana naye. Dakika za mwisho kabisa ukaona hapa nimeingia mkenge. Mfano kwa sasa hivi tunaenda kwenye AFCON. Mmemsikia jana.
Unaenda kwenye chani.
Kwenda kwenye chani. Ni kwamba chani hii kuna wachezaji wataonekana wazuri sana. Alafu sasa wewe ukisema umemaliza. Alafu chani unakuta kuna watu wameclick na unatakiwa wasajili, utawapeleka wapi? Kwa hiyo kuna nafasi ambazo Simba inabidi aziache, nafasi kama 2 3 kwa kusubiri, kwa ajili ya kusubiria nini? Chani. Chani itakuja na matokeo makubwa mno na itakuja na matokeo mazuri kwa sababu yanachezwa Tanzania. Kwa hiyo kupata wachezaji ambao ni bora tutawaona na kwenye ushindani. Kwa hiyo mimi Simba nawaomba wasimalize nafasi, wasubiri nafasi zingine and then tuweze kupata wachezaji kwa kupitia chani. Tukipata wachezaji kwa kupitia chani, alafu itakuwa bei sio kubwa sana.
Au watajirusha tu, pengine watajua hapa Tanzania kuna klabu kubwa zipo, ngoja tujitume kwa bidii, tujitume kwa bidii watuone.
Umeelewa? Yeah. Ndio ushindani utakaoonyesha ndio utakapo. Yeah, ndio ushindani utakuwa mzuri, tutaweza kupata wachezaji ambao ni bora. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tuweke nafasi kwa ajili ya chani kama 2 au 3 kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika mwaka kesho.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka nchini Tanzania kwenye malengo ya Simba msimu ujao?
Watulie, waamini uongozi uliopo kwamba wanaenda kufanya mambo makubwa, na waamini Mohamed Mo, waamini viongozi wote, maana dakika hizi ni dakika za lala salama. Tuna wiki kama 2. Kwa hiyo wana Simba watulie, tutatoa usajili mzuri na wana Simba watafurahi. Kelele zetu tulizopiga zimesikika na watu wameziona. Kwa hiyo tuwaachie viongozi, mwisho wa siku tutapata timu ambayo itakuwa bora zaidi.
Bwana mchungaji, shukrani sana.
Mungu akubariki sana.